Kipindi kilichopita pa Bugo-Sud, binti Liua anabaki mchumba ya matunzo akiwa mhali ya kupoteza tumaini ya maisha. Liua alitaja Shefu Ndeko kuwa mtu ambaye alikutana naye kabla aweke mkarantene. Ikiwa ni kweli, itakuwa namna gani hali ya Ndeko? Tukijielekeza ngambo ingine pa Bugo-Nord, Bimasika anakuwa na huzuni sana wakati alitambua kama mtoto wake Papi hafurahie tena kusogelea mwalimu. Mwalimu naye alifikiri kama Papi kuonesha hiyo tabia ama hiyo comportement mbaya kwa ajili yake ni sababu angali mtoto mdogo. Basi mpendwa msikilizaji, itaendelea namna gani maisha ya Bugo-Nord na Bugo-Sud? Ukitamani kuelewa mengi zaidi, karibu tujiunge pamoja kupitia kipindi cha leo.
Mwalimu, maraba hii samaki yenye ulileta leo ni ya murefu murefu tena iko buterezi.
Mm.
Mie niko nashindwa kuikatakata.
Neli, ile jinao kabambali.
Ndiyo.
Ya chumvi wala ya moshi panaitaka ukibonde. Iko samaki tamu sana hapa Bugo-Nord.
Ingo.
Eta kwanza hapa nikuonyeshe jinsi wanatengeneza kayo.
Aha, kamata basi tuone.
Angalia sasa. Wakati samaki ya kabambali unaikamata kwanza mzuri isikuponyoke.
Ndiyo.
Eh? Kisha unapasula tumbu yayo.
Ndiyo.
Unatosha butumbu yote unatia pembeni. Kisha unaisukula mzuri na kuwa propre kabisa.
Ndiyo.
Sasa pale pale unakatakata vipande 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 vipande. Huko unaona bien?
Ndiyo niko naona.
Sasa Neli, ile chungu iko mbali yangu ungenisogeshea hayo.
Ah, nileta ya kidogo.
Ndio.
Ngoja basi nilete ya mkuu.
Ndio nipatie la kabambi.
Njoo hii kamata chungu.
Merci sana.
Sawa.
Eh.
Unielewe mwalimu.
Eh.
Wakati nilikuwa Bugo-Sud, nilikuwa napiga samaki za namna ingine za kutokea Irusangi, zilikuwaga butamu kabisa.
Mhm. Eh. Okay. Asa Neli. Maki aujui kabambale mzuri. Hii si ndio finali ya samaki. Hii ni mwisho binamu yangu. Ndio maana nakwambia ufanye hange sio kutakule samaki. Usijilume. Neli, mafikiri inakuwa wapi? Po tena unijibie.
Samahani mwalimu, unielewe kabisa.
Mm.
Sasa tu nilisema Bugo-Sud, pale pale nikaanza ona vitu nilipitaka vinanizunguruka mwakili kabisa.
Eh.
Samahani.
Ah, sawa, si pole sana, mimi nakuelewa.
Unajua mwalimu, kuko vitu vyenye siyapendaka kukuambia.
Mm. Ah, binamu yangu Neli, sasa ni vitu gani? Usinifiche, unielezee, jisikie huru.
Ile wakati nilikuwa nakuya hapa Bugo-Nord, tulikutananaka na barebere karibu na milima ya madini.
Mm. Eh. Oh, Mungu wangu. Pole sana.
Balibebaka kila kitu, hata na sakoshi yangu
Oh. Oh, pole sana binamu yangu. Kumbe ndio maana ile siku nilifika hapa na hauna hata kitu mkono.
balibebaka vyangu vyote, vyangu vyote, mpaka
Oh. Ah. Mpaka fa nini?
bakaanza na kunipiga.
Pole sana binamu yangu. Kukupiga hata?
Ndiyo, balinipigaka wakaanza kunitukana, aseme tuko ba etranger bafahamizi benye balikuya iba mali hapa Bugo, na balikuwa hata balishamua kuniua.
Oh. Pole sana binamu yangu. Basi ujipe tu moyo, kwetu na courage. Mm. Niko hapa juu yako. Basi unisogelee kidogo nikukumbatie binamu yangu. Ah, vitapita, eh? Usiofu vitapita binamu yangu.
Binamu, balikuwa balishanitia bunduki kushingo, balikuwa tayari kupiga masasi.
Bunduki hata.
Wakaona kamio yenye natokea mbele iko ndani basoda inaelekea ngambo yetu, ndiyo inaelekea ngambo yetu.
Ah, njoo kwa bahati yako. Basi Mungu asifiwe.
Wakaogopa wakakimbia.
Antuka Mungu asifiwe sana kabisa. Mungu asifiwe sana tena sana. Pole tena Neli.
Ndiyo.
Basi usiogope, ndafanya nguvu sana kabisa juu niweze kukukinga kabisa. Usikuwe na wasi. Mm. Yuko sawa nanita, pardon kidogo nijideplacer. Oui, allo Mutima. Kuna kwani ni kule sai ku centre sport? Nikie sai sai. Okay, sawa sawa. Mimi nakuya basi, mimi nakuya. Okay.
Komanda Kalashi. Chef Ndeko iko wapi?
Chef Ndeko iko makazi ingine.
Kama kuna vya kuongea, mimi ndio napaswa ongelesha.
Sikia Komanda Kalashi. Kama wewe njo mwenye Ndeko anatuma, uanze rudia. Juu sitaongea hata na wewe kitu moya. Ndeko njo nilikuwa napenda niongeleshe. Hapana wewe Komanda Kalashi.
Ndio dari. Kama kuna vya kusema sema avyo. Na kama hakuna bo. Okay, mimi naenda. Kumsa uendelee unachunga chef Ndeko. Na kama unawazia utamuonaka na kia mu prison juu yako uko na lota. Bo, ubakie mzuri.
Okay, Komanda Kalashi, kuya basi tuongee.
Sasa mafiera nini ulikuwa natia?
Acha kwanza vile. Unasikia Komanda Kalashi?
Ah.
Sogea huko ngambo, tuongee kusudi yule guardian tusikie.
Bo, we sema tu kama kuna vya kusema.
Okay. Sasa unaona Komanda Kalashi? Nilikuwa nataka tu niwapatie proposition.
Vraiment? Odari. Sasa wewe unafikiri kama serikali ya Bugo naweza nikusia na wewe?
Bo, okay, jinsi munaona juu iko sawa vile munapenda siku moja ifikie kuona bale baraia bote benye kundi yangu ya kijeshi na kamata otage mpori, kila moya anapata lisasi mkichwa.
Inakuwa menace.
Sikia komanda. E bwana, tongesa vile batu bazima. Unanifata? Sasa utaambia Ndeko kama batu yangu banaitika kuachilia bale batu bote benye banakamatiwa kule kushimu ya dhahabu, lakini na condition mbili.
Sema ni wa kusikiliza.
Okay. Ya kwanza, mie nifunguliwe, na ya pili musogeze mbali maposition za basoda benye biko karibu na mashimu ya dhahabu. Hey, njo vile.
Odari, wewe endelee tuna lota, endelee na lota, lakini ile yote yenyewe unasema haiwezi fanyika hata kidogo.
Ah bon, njo vile unasema komanda.
Ndio.
Okay, kama ni vile maana amunipatie shua. Sasa bataanza uwa bale baotage mtu moya moya mpaka kumwisho.
We Odari, mupime tu kugusa kwa maisha ya mtu mmoja mbale bautaji, hamtasababu kitu. Jeshi ya serikali itabasafisha nyie bote mdakika moja.
Rafiki yangu Kalashi, eh? Usiko nasema bitu mbio mbio bila kuuliza. Unasikia? Sasa ndakwambia kitu moya. Sasa sikia. Nenda uambie bosi wako akuye ye peke tuonane naye. Kama hapendi, ndapasula bibuyu. Ndatosha bitu yote inje benye tushakafanya naye.
Weye, toka pale. Bitu ulifanyaka bila kuona wewe peke. Na uache kuwa natia chef Ndeko mambo yako. Eh?
Hii mambo inanishangaza kabisa. Ah, wewe unafikiri kujua bosi wako mzuri kunizia mie? Komanda Kalashi, eske chef Ndeko ashakwambia juu ya implication yake mkifo ya Petro wala mubenye alifenziaka jamaa ya OPG? Niambi sasa.
Bamasta, mwache kwanza makelele tuongee. Kuko shida gani tena?
Papa Kipasi. Tunateseka.
Na nini?
Hakuna gisi ya kufanya mazoezi hapa kwa hii centre. Maître Kipasi. Hapa kutu chuma moya. Chuma moya kutumikisha kwa watu yote.
Mimi nasikia moyo wangu inaluma sana kuona vijana sujaa sawa nyie. Barisikia kuharibisha fitiri hapo juu ya mtu bure. Mwenye alifungulaka centre kwa faida ya watu ya muo muro.
Umwe hata wewe basi. Umwe hata wewe unatusikilia huruma. Tushakosa kama tufanye nini? Maître Kipasi.
Msiofu. Mimi najua nyinyi mnatafuta ili mkuwe vijana ba maana sana hapa kwetu Bugo.
Kweli?
Mimi niko grand maître wa karate. Mujipange kumstari nibaoneshe kitu.
Ha, ba master ona, mjokea huku muvene tujipange. Maître Kipasi atuonesha hata kitu moya.
Okay, nataka bafundisha kitu moja wanaita katazuki.
Katazuki?
Nikishafanya geste na nyinyi mnafanya. Okay?
Okay.
Twende. Mkamate esprit ya karate. Kata! Zuki! Kata! Zuki! Rei! Rei! Kata! Zuki! Kata! Zuki! Kata! Zuki! Kata! Zuki! Oh, Semet! Oh, Semet! Shoot! Mimi nawaza kwa leo inatosha. Si ni vile wabeti.
Maître Kipasi. Tunakushukuru kabisa kwa ulifika hapa leo.
Courage.
Lakini tunakulomba kitu moja. Utusaidie utuoneshe gisi ya kupiga vipasi na majido. Ile tu.
Eti Kambale. Ile ilikuwa ni demonstration kidogo.
Asante sana Maître Kipasi.
Kama mnapenda niwafundishe zaidi, mkie mklebe yangu ya karate.
Kweli?
Benye banapenda bote bakie bajiandikishe.
Maître Kipasi kwa nguvu. Kule njoo kule. Ndiye kabisa. Ifo twende kule. Ifo twende. Ona, naona jiandikisha kule. Twende kabisa. Mimi ndio niko naandika.
Tuandike.
Tushapoteza wakati hapa kwa mwalimu.
Mie niko na makuta zako
Ifo twende. Ha.
Mupanue sasa migulu nibafundishe kitu banaita Kikuyu Musamba. Kikuyu Musamba. Murudilie kwanza. Kikuyu Musamba.
Kikuyu Musamba.
Mnaangalia, mnajipanga hivi. Hapana kugusana juu pale Musamba usikate mwingine meno.
Jokea kule, jokea kule.
Shu, ni, shu, one, two, shu, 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 shu,
shu,
Si.
Mwalimu.
Ah, mwana sibaelewe maraba Mungu wangu. Uko mwitu gani hapa sasa hii?
Na mimi wakati nilifika hapa njo swali niliuliza vijana.
Ah.
Kwa sababu iko wanafanya hapa manifestation ya colère.
Ya colère.
Ebo, mimi nadhani bameshaelewa kama hii haiko fasi njo na bastahili.
Sasa lakini Maître Kipasi. Unawaza kama kitu ya maana yenyewe bashene biko nao lazima saa hii ni kujua kupigana, ujeuri na ugomvi.
Unasahau?
Sizani vraiment. Kipasi, wengi kati ya babijana ni ba victime ya maakte ya violence na brutalité ya watu kama wewe.
Ema? Ema?
Ndiyo, mko nabaonyesha njia mubaya ile haiko mzuri.
Manake njo maana wewe ulishaka traire bandugu yako.
Namna gani?
Mpaka ukafungulia badui santre yako.
Bon, sawa, bitu biko hivi. Kama kwako wewe ni baadui, jua kama kwangu mie mwalimu ni ba voisin, tena trop complémentaire, sawa?
Bamasta, si mnajisikilia nye peke. Anasema kama yeye iko hapa kwa faida ya watu ya muo muro.
Bandugu, tusikilizane kwanza, eh? Mimi najua kama hapa ku centre yangu ya fitness kuko mashida mingi. Najua ile na maisha mashida hazikosake. Lakini mchungu kwanza niwaelezei. Kama vile nazoea kusema, mavazi ya buchafu inafuliwaka ndani ya jamaa.
Hapana mwalimu, acha mahubiri yako. Ulishasema kama batu ya ngambo, batu ya muo muo njo jamaa yako.
Kipasi, siko nakusemesha.
Ema?
Niko naongea na vijana, sawa?
Icha tu.
Bandugu, munisikilize tena kidogo. Nyie peke mko naona très bien kama niko nafanya vitu mingi sana kwa faida yenu, kwa faida ya vijana ya Bugo. Inakuwa muda mrefu hii tuko natumika pamoja. Kabisa nishajitoa sana juu ya hii centre yangu ya sport kwa sababu niko na vizia kuunda matumaini juu ya maisha ya kesho ya Bugo. Sasa bandugu yangu, eske mnaweza kama vraiment inawezekana mie mwalimu nikuwe adui ya watu ya Bugo?
Jambo mheshimiwa Chef Ndeko.
Jambo bibi. Funga kwanza ile mlango yenye unaacha wazi.
Oh, samani nilikuwa nimesahau.
Mbona unabakilia mbali? Sogelea huku jisikie huru. Karibu.
Hapana Chef Ndeko, haina shida. Ndabakia hata hapo. Jina langu ni Mama Munganga, responsable wa centre.
Oh, mimi nakufamia sana mama Munganga.
Ah bon?
We njo responsable wa centre de santé ya Bugo-Sud.
Ndi.
Mais vraiment sina hata information mwa kama uongozi ya Bugo iko na lazima ba agent de santé kwa sasa.
Oh, hapana chef. Sikukia juu ya kulomba kazi ya uongozi, hapana kabisa. Hapa kabisa vraiment niko mkazi yangu chef. Nilikia nje kukuona wewe.
Ah bon? Ulikia kuniona mie?
Ndiyo. Bon, ni kuhusu situation ya ugonjwa ya binti Liua.
Liua?
Ndiyo.
Oh, mais Liua njo nani?
Ah, mfamie.
Oh, samani kwanza niangalie. Ah, inakata. Di, sasa madam, ni kusema nini kuona mkaaji wa Bugo anagonjwa kisha tout un responsable comme weye unaacha bagonjwa unabandone centre de santé juu ya kukea kuniambia mabitu. Bon, peut-être unaweza comprendre mbaya mate njo nanikwama. Ilinikwama mais kama mimi nakuelewa mzuri ni kusema centre de santé haina tena madawa za kutosha. Bon, kama ni ile hakuna problème.
Hakuna hata shida papa. Madawa vraiment ziko, dawa ziko ku centre de santé, hatukose madawa. Bon. Nadhani kama nikia kukuona, ni juu unajua kama hii masiku ugonjwa ni ya kuambukia haraka sana. Na kama nilisema nikuongeleshe, bo ni juu unajua binti Liua.
Stop, stop, stop. Nadhani nishaelewa vyenye unataka sema. Ni kusema jamaa ya binti Liua haina uwezo wa kulipa matunzo ya mtoto wabo. Njoo we sa vile kiongozi wa centre de santé uliona ukiwa unione, comme ça niangalie kama mimi naweza kusaidia. Njoo vile kama mimi nakuelewa. Bon, kama ni vile usijali, ile haina hata shida. Chunga niangalie kama uko quelque chose mporte monnaie.
Hapana chef Ndeko.
Oh, sasa nini?
Hapana, hapana chef.
Ha? Alors nini?
Hii kazi yetu inakuwa ngumu sana hii kabisa. Bon, vraiment nashinda gisi nikufasiria chef.
Jisikie huru.
Ouais.
Niko hapa juu ya kusikiliza, sema vyenye unataka kusema.
Asante kabisa, asante chef.
Ah.
Bo, kwa kifupi chef, nilikuwa nasema inatupasha vraiment kupima kila mtu mwenye alikuwa na uhusiano na ule fie Liua.
Aha. Eh?
Eh, chef?
Ha?
Kusudi tujue kama hakuweza kuambukiziwa na ile ugonjwa.
Di, nini? Maana yake unataka sema mie shefu mzima wa Bugo niko na uhusiano na ule mtoto Liua? Kuko kosha niona naye wala eh? Madam. Hata na we, eh? Gisu unaniona, eh? Uhusiano gani yenye mimi naweza kuwa na ule mtoto saa Liua?
Pardon chef, pardon. Usinisikie mubaya chef.
Lakini ule
Lakini nini? Mtu mzima unaacha tu kazi yako ya kutunza wagonjwa kule ku centre de santé, juu ufike tu mubiro yangu kuanza niambia habari zenye hazina kichwa na mkia. Di, munganga, kama unakosa kazi ya kutumika kule ku centre de santé, mie mwe biro yangu niko na kazi za mingi sana za kufanya. Unasikia? Ale, toka mbi. Fata kidole mimi nasema.
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mamba wa grupu WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.